Habari yako, karibu sana katika YouTube channel yako pendwa ya Bwana Nyalusi. Mimi ni Mwalimu Nyalusi. Tujifunze leo kitu kimoja kinaitwa question tag. Sasa question tag. Yaani question tag maana yake nini? Question tag ni kale kaswali fulani hivi mtu anaweza kuuliza hivi, unasema bwana wewe unaumwa wewe. Si ndio? Yaani kale ka si ndio ndio question tag. Au unasema hivi, yule jamaa nilimuona jana au sio yeye? Sasa kile au sio yeye ndio kinaitwa question tag. Kwa Kiingereza kina ujuzi fulani hivi. Yaani kwa mfano nikasema hivi, mimi ninaumwa au wewe unaumwa, si ndio? Nasema hivi, you are suffering. You are sick. Au unasema wewe unaumwa, you are sick. Wewe unaumwa au sio? Ile au sio ndo question tag. Kwa hiyo unabidi useme hivi, you are sick. Inabidi uulize aren't you? Au sio? Aren't you? Aren't you? Kwa wewe unaumwa wewe au sio? Wewe unaumwa au sio? Wewe unaumwa au sio? So you are sick, aren't you? Wewe unaumwa, si ndivyo? Kwa hiyo hii ndio maana ya question tag. Sasa ukiangalia sentensi yenye, kwa mfano sentensi ya kwanza original ilikuwa haina kikanushi, haijakanusha, inasema hivi you are, wewe unaumwa. Ile question tag yake inakanusha aren't you, wewe unaumwa au sio? Umeona eh? Tuchukulie mfano mwingine, ukasema hivi yule, that is the dog, yule ni mbwa. Yaani unamwona kwamba anasema yule ni mbwa yule, kama mnabishana hivi. So unasema hivi that is a dog, yaani unaanza kusema that is a dog. Tuchukulie mpo watu wawili mnabishana, yule ni mbwa, yule ni mbwa, yule ni mbwa yule, au sio? Ile au sio ndio question tag. Kwa hiyo that is a dog, isn't it? Unaanza kuangalia hii kwanza, isn't it. Hapa tunaweza kuangalia a, tukasema aren't you. Kumbe hiki kiunganishi ndio kinachukuliwagwa siku zote. So that is a dog, isn't it? Unasema isn't it? Umeona? Na lina swali mwishoni. That is the meaning, ndio maana ya question tag. Kaswali kanakojiuliza kama ukaelewi hivi. So that is a dog, isn't it? Isn't it? Sasa Waingereza wanasemaga isn't it, yani hawasema isn't it. Wanajinoma tu, hey, that's a dog, isn't it? Umeona eh? Kwa hiyo ukitaka kuelewa Kiingereza bwana, unajua kufuatilia ni mimi Mwalimu Nyalusi. Una swali wa kumuuliza unamfahamu ni mimi Mwalimu Nyalusi. Wewe endelea kufuatilia Yanga na Simba, utajua Pacome Zouzoua, halafu hujui Kiingereza. Umeona sasa? Endelea kunifuatilia. Bye.